Waamini wapendwa, pamoja na wote wenye mapenzi mema, taarifa tuliyoipata kutoka ubalozi wa Vatikano, kutoka kwa balozi wa Papa Askofu Mkuu Angelo Accattino, anapenda kututangazia kwamba Baba Mtakatifu Papa Francis amemteua Askofu Mkuu Protazi Rugambwa ambaye alikuwa ni katibu katika idara ya uinjilishaji kuwa askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu la Tabora. Hivyo kuanzia saa 7 hapa ndio ilikuwa wakati tuitangaze kwamba Baba Mtakatifu Francis amemteua Askofu Mkuu Protazi Rugambwa kuwa askofu mkuu mwandamizi wa jimbo Katoliki la Tabora, tunasema coadjutor, akisaidia Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka ambaye naye mwaka huu anafikia umri wa miaka 75. Na labda wengine wangependa kumjua huyu Askofu Mkuu Protazi Rugambwa ni nani, amezaliwa lini, amezaliwa wapi na amefanya kazi gani. Askofu Mkuu Protazi Rugambwa alizaliwa Bunena tarehe 31 Mei mwaka 1960, na nyumbani kwake hasa ni Nyaishozi kule Karagwe, Nyaishozi kule Karagwe katika jimbo la Kayanga, na alipata upadrisho pale Dar es Salaam, na alipewa upadrisho na Mtakatifu Papa Yohana Paulo wa Pili pale Dar es Salaam alipokuja kututembelea akiwa padre wa jimbo Katoliki la Rulenge wakati ule tarehe 2 Septemba mwaka 1990. Na baada ya hapo akawa paroko msaidizi wa parokia ya Mabira kule Karagwe Kayanga, wakati huo ikiwa bado Rulenge, mwaka 1990 mpaka 91. Baadaye akaenda kufundisha katika seminari ndogo ya Katoke mwaka 1991 mpaka 94, na wakati ule ule akiwa mlezi au chaplain wa hospitali ya Biharamulo, hospitali teule ya jimbo ya Biharamulo. Tokea hapo akaenda kuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Laterano kule Roma mwaka 1994 mpaka 98 alipopata shahada ya uzamivu PhD katika teolojia ya uchungaji. Aliporudi katika jimbo la Rulenge akawa mkurugenzi wa miito na wakati ule ule akawa katibu mtendaji wa idara ya uchungaji mwaka 98 mpaka 99. Na toka mwaka 2000 mpaka 2002 alikuwa makamu wa askofu wa jimbo la Rulenge, na wakati ule ule akiwa mratibu wa rasilimali watu. Na mwaka 2002 mpaka 2008 aliitwa kule Roma kufanya kazi katika idara ya uinjilishaji kule Vatican. Na tarehe 18 Januari 2008 aliteuliwa kuwa askofu wa Kigoma na akapewa uaskofu tarehe 13 Aprili mwaka huo huo 2008. Akiwa Kigoma aliteuliwa kuwa katibu mwambata wa shirika la uinjilishaji Injili kule Roma tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2012 na kupandishwa cheo kutoka askofu na kuwa askofu mkuu. Na wakati ule ule alikuwa rais wa vyama vya kimisionari ambayo ndivyo Utoto Mtakatifu, malezi ya Wakristo, chama cha wamisionari wanaita PMS. Halafu tarehe 9 Novemba mwaka 2017 ndipo aliteuliwa kuwa katibu wa idara ya uinjilishaji Injili pale Roma.
Na akiwa katibu vile vile wa idara mpya iliyokuwa imewekwa ya uinjilishaji pale katika mji wa Vatikano mpaka tarehe 15 mwezi wa 3 2023 alipomaliza kibarua hicho. Na leo ameteuliwa kuwa askofu mkuu mwandamizi. Mwandamizi manake anangojea Baba Askofu Ruzoka akimaliza, yeye ndiye kuwa askofu mkuu wa Tabora moja kwa moja bila hata kupata barua nyingine. Na hiyo, kwa hiyo tunamshukuru Mungu baada ya kazi kubwa sana aliyofanya na kumaliza kibarua chake pale Roma, anarudi nyumbani hapa kwetu kama askofu mkuu mwandamizi wa Tabora, baadaye akija kuwa askofu mkuu wa Tabora. Tunamkaribisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombee kidogo ili kazi yake iweze kwenda vizuri. Ee Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, tunakushukuru kwa mapaji yote uliyompatia Baba Askofu Mkuu Protazi Rugambwa kwa kazi nyingi ambazo amezifanya katika sehemu mbalimbali. Na tunakuomba anapokuja kushika tena kazi ya uchungaji katika jimbo kuu la Tabora, umpe nguvu, uendelee kumpa nguvu ya kiroho na kimwili ili kazi hii aweze kuitimiza vizuri. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.